Umeona? Kwake hii inakuwa una mix kwake una nini na unasikia inakuwa inachezesha mziki.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Dreams TZA na sasa hivi naripoti kutokea katika mkoa wa Kigoma, mitaa ya Mwasenga. Tumezoea kuona ni Kigoma ya vipaji, vijana wanafanya yao maubunifu. Mwanzoni katika Ayo TV tulitoa kijana mbunifu mwenye umri mdogo kabisa hapa mkoani Kigoma ambaye aliweza kubuni pikipiki, baadaye akaweza kubuni gari pia na vitu vingine, mambo ya simu benki inayotumia kadi ya benki na mambo mengi ambayo kijana huyo aliweza kubuni, lakini serikali iliweza kumshika mkono kwa sababu alikuwa nyumbani, pia alikuwa na shughuli yoyote na aliishia darasa la 6. Serikali ikamshika mkono na baadaye ikampeleka chuo akasoma. Sasa hivi kuna kijana mwingine mbunifu ambaye amejitokeza, amebuni mambo mengi, lakini mojawapo ambacho amekibuni, Ayo TV na millardayo.com imependa kuja kumuona na kuweza kuongea naye. Ameweza kubuni video DJ, DJ mixer, yale masuala ya mambo ya DJ. Kijana mwenyewe huyo hapa ni ametengeneza video DJ, tunaona kama kwenye wakina DJ Diomi na ma DJ wengine, zile mixer ambazo anazitumia studio. Yeye ameweza kutengeneza kwake kama ya Uswahili fulani, lakini inalia vile vile. Atatueleza namna alivyoweza kuongeza ubunifu huu na aliwaza nini, lakini pia anasomea mambo ya umeme chuoni VETA. Naweza kuzungumza naye tupate nafasi nzuri ya kuweza kukaa tuweze kuzungumza kwa undani zaidi kuhusiana na ubunifu huu. Inakuwaje lakini? Uko fresh?
Safi tu bro, salama tu bro.
Kwa majina unaitwa nani kwanza?
Anaitwa Frank Leonard Shauri.
Umri miaka mingapi?
Miaka 20 sasa hivi.
Na chuo huko mwaka wangapi sasa?
Huu mwaka wa pili naenda kumalizia.
Unachukua nini?
Nachukua electronics. Yani kutengeneza vifaa vya umeme.
Okay, umeishia kidato cha 4 au?
Kidato cha 4, form 4 yani.
Okay. Issue yenyewe ndio hii hapa. Wewe unahitaji hii?
Mimi hapa naita DJ Mixer.
DJ Mixer.
DJ Mixer.
Okay, ulibuni ilikuwaje? Tuanze kwanza wazo la kuweza kubuni mpaka ukakileta kitu kama hiki. Utuambie wazo hili, kwa sababu tunaona vijana wengi sana, na yule dogo ambaye alitengeneza pikipiki, gari, mnasoma naye pale VETA na mnawaga mnashauriana masuala ya ubunifu.
Pale namuonaga sana tu. Sema yani yeye upande mwingine kwake kuna electronics, electrical, kwake sehemu mbalimbali, upo umeme wa magari kabisa.
Okay. Okay, tuambie sasa issue hii inaitwaje na uliwaza wazo wako lilianzia wapi mpaka ukaweza kubuni kitu kama hichi?
Hii mimi naweza nikaita ni DJ Mixer kwa sababu niliona kwamba DJ Mixer yani ukija kuangalia kupata ni gharama sana. Hasa utaipataje pataje sasa kwa sisi huku watu ambao tunakaa mbali kidogo. Nikaona ni buni yangu ambayo hii yangu yenyewe hapa. Yani hapa ni ndo mixer yenyewe hii hapa. Kwake hapa kwenye CD ambapo yani ukifanya hivi unasikia kabisa chik, chik, yani kama ile mixer.
Hapa kwenye CD.
Lakini nikaenda mbali zaidi kwamba nikasema ni hii video hii DJ mixer itaongozwa na nini? Nikatengeneza amplifier. Hii amplifier ni kitu ambacho kinakuza mziki. Sasa nikasema hichi kinachokuza mziki kitapitia kwa nini? Hii DJ mixer ndio itaongoza hii amplifier. Kwake nikachukua transistor, nikachukua hizo feni, capacitor na hizo volume. Kwake nikasema kwamba hizi transistor, hii amplifier zinachemka sana. Nifanyaje ili zisichemke? Nikachukua feni ambayo hii feni ni ya volt 12. Kipindi nimeingiza umeme wangu huku wa betri la volt 12, itaenda control hii feni. Kwake i control hii feni, hii feni itazunguka. Pia nilienda mbali zaidi, sema hicho kifaa ambacho nilikuwa nimekiweka mara ya kwanza, nilikuwa nimeweka sensor. Kwamba hii sensor nitakapoweka mziki, redio italia. Ikilia transistor zitachemka. Zikichemka feni itajiwasha automatic kutokana na ile nini, ile sensor. Ila sensor kwa sasa hivi haipo hapa, sikuiweka. Lakini nikaweka hii feni ya moja kwa moja ambapo hii feni yenyewe itawaka kwa ajili ya kufanyaje, ya kupoza hizi transistor. Nikaweka capacitor hizo, pengine nikaja kuweka na nini, na volume hizi. Hizi volume zipo za aina tatu. Kuna volume ya bass, volume ya stereo na volume ya multiple. Ambapo hii hapa yenyewe inakuwa katika upande wa nini? Upande wa bass. Lakini hii hapa yenyewe ni mambo ya stereo, sauti inakuwa nyembamba. Hii multiple yenyewe ni kubalance muziki, una balance bass, pia una balance nini? Una balance na stereo. Umeona? Lakini Nikasema hapo itakuwaje? Kwa sababu signal za mziki zinakuwa moja kwa moja kwenye amplifier. Lakini mimi nikachukua RAM ya laptop. Hii RAM ya laptop yani ni RAM ambayo inaingiza signal kwenye amplifier yangu. Kwa hiyo naweza nikawasha redio ikawaka, lakini isitoe mziki pasipokuwa na nini? Na hii RAM ya laptop. Umeona? Kwa hiyo hii RAM ya laptop nikitoa, ile redio haitulia.
Na spika zake ni ngapi?
Hapa kuna speaker, kuna moja, hapa kuna speaker, hapa kuna speaker, na huku kuna speaker, na huku kuna speaker tena bwa. Naona ni kama nne tu. Kwa hiyo kuna kubwa mbili ambazo ni hapa na hapa, na kuna ndogo ambazo nyingine chini yake huku kidogo.
Na ukihitaji labda kuongeza spika nyingine za nje, kuna nafasi ambayo umetengeneza
Kuna nafasi nyingine huku nyuma ya speaker za nje, ziko speaker moja, mbili, tatu, nne.
spika nje nne.
Kuna speaker zingine nne.
Hii noma hizi.
Kwake zinakaa huku nyuma.
Na ilikuchukua muda gani kuweza kutengeneza kitu kama hichi?
Unajua ukishakuwa na kwenu pakiwa life ngumu kidogo, lazima ubuni vitu ambavyo viko tofauti na wengine kabisa. Lazima akili iwange uchanganye akili. Si unajua? Kwake nikasema ndio hivyo. Nikakaa karibia miezi miwili hivi. Kwake nilikuwa nikifanya mambo yangu, baadaye ni muda wa kutulia, nakaa tena nabuni nifanye nini, nifanye nini. Kwa hiyo kuna kitu cha kwanza nilitengenezaga redio, lakini nikaona kama vile yani haina motion yoyote, yani haiko vizuri. Nikaibomoa. Yani unajua ukiwa unataka kutengeneza kitu kizuri lazima kwanza unakuwa una yani lazima ukosee, alafu baadaye ndio unakuja unapatia baadaye. Lakini nilivyoona hii hapa kidogo ipo vizuri, nikaamua kwanza niache kwanza hii hapa.
Okay, kuna mtu mwingine anaweza kusema bwana, hii ni issue ambayo labda unachukua vifaa unavihamisha tu, yani ni issue ya kawaida. Hebu tuambie utofauti wake ambao uliamua kufikiria, ulisema hapa kitu ambacho nimekifikiria mpaka kikawa tofauti, na mtu asiwaze kwamba labda ni vitu ambavyo vipo tu kahamisha tu kaweka kwenye hili jumba ikawa simple tu. Yaani mtu asione kama ni rahisi kitu kufanya kama hichi.
Hapa kwa kweli sio rahisi, kwa sababu wewe mwenyewe jifikirie hizi capacitor zimevopangwa hivi, kupanga hizi volume, kupanga hizi transistor mpaka mziki ulie, yani ni kazi kubwa kweli. Hata kama ni wewe lazima kwamba ufikirie hichi nikiweke wapi mpaka volume mziki uje kulia. Kwake nikatulia nikasema nikiweka hii capacitor hapa, nikiweka hii resistor hapa, nikiweka hii fan hapa itapoza hichi, nikiweka kwake. Lakini tena kuna hii resistor transistor ni tofauti na amplifier kidogo. Hii transistor yenyewe ni ya regulator. Ni regulator ya volti 5. Sasa mimi hapa kuna mataa, haya mataa ni ya volti 5. Sasa mimi natumia volti 12. Haya mataa atapataje umeme? Umeona? Nikaingiza hii umeme wa volti 12. Kwa hiyo huku unapoingia naipitisha kwenye ile regulator yangu ya volti 5 ambayo inaingiza 12 na regulator kwa hiyo ile 5, ile 12 naipeleka kwenye mziki ambayo ni amplifier yangu inataka 12. Naipeleka kwenye feni inataka 12. Zile volti 5 zinazobakia nazipeleka kwenye nini? Kwenye haya mataa yangu haya ambayo usiku ndio yanawaka, hata mchana yanawaka, japokuwa mchana mwanga unakuwa sio mkali sana kama usiku. Si unajua? Inakuwa hivyo. Kwa hiyo sio rahisi kihivyo eti mtu uzanie ni rahisi, hapana. Inakuwa sio rahisi, lazima utulie, ubuni, uone unafanya nini.
Okay. Na labda uliweza kubuni hichi kitu, ulikuwa unataka tu kiwe nyumbani ama upige pesa kama yule dogo alitengeneza gari, pikipiki, akawa anapita mtaani anaonyesha watu kuwasha shilingi 200 mpaka 500. Wewe kwako ulitengeneza ili iweje?
Unajua mimi nilitengeneza kwa sababu unaweza ukawa una kitu ndani ila mtu asijue huyu ana kitu gani. Kwake nikasema sasa mimi watu watajuaje na mimi ni mtu fulani, yani na talent gani au nafanya nini?
Talent nini?
Unaona, nikaamua kwanza nitengeneze hichi ili mtu atakapoona sehemu fulani ajue huyu mtu kumbe yuko hivi, huyu mtu nimsaidie hivi. Unaona, kwake unaweza ukawa una kitu kweli, sasa mtu akusaidiaje ajue una nini? Kwake unaamua utengeneze kitu fulani ambacho mtu akikiona anajua jinsi gani ya kukusaidia au jinsi gani ya kukusupport. Ndio nikafanya hivyo.
Okay. Na gharama ya kununua vitu hivi ilikosti kama shilingi ngapi?
Gharama ipo kwa sababu si unajua hizi transistor zenyewe zinatoka, yani ziko mbali kidogo, hazitengenezwi na mtu yeyote. Gharama ipo kidogo.
Okay.
Na gharama ndio inasababisha mambo yanakwama kwama, kwa sababu unapokuwa unatafuta kimfano transistor afu unakosa hela, inachelewesha kazi. Ndio maana unakuta hata mtu kitu cha kufanya mwezi mmoja unakifanya hata miezi miwili kwa sababu ya kuweka hela, niweke hela kidogo ninunue kitu fulani kwa ajili ya kuongezea hapa. Ila kama ukiwa na hela, ukiwa na nini, unatengeneza vitu, unabuni kitu kikubwa kizuri. Hata kama hapa mtu kama una hela au kama mtu anatokea na support kwamba bana Mimi nataka nikusupport hichi hapa kitu ukibadilishe katika mfumo mwingine.
Mfumo mkubwa au nini bora.
Mfumo bora kwake mimi hapo na uwezo kwamba kutokana na pesa ipo au support fulani ipo, tukatengeneza mfumo mwingine tukaweka vifaa vizuri, yani muundo huo.
Bwana, hii ni noma ise. So, Kigoma ina vipaji vingi sana, na huyu sio kwamba ni kijana wa kwanza ambaye nimemuona. Vijana wengi ambao nishawafanyia interview kwenye Ayo TV na millardayo.com. Yule kijana ambaye aliweza kubuni gari, bajaji, pikipiki mpaka serikali ikamuona. Yeye alikuwa anaomba kwamba waweze kumsomesha, lakini sijajua kijana yeye anataka labda serikali imshike vipi. Nani tuonyeshe zaidi hapa tuone inavyowaka.
Inavyowaka. Kwake hii hapa ni hapa ndio kuna sehemu ya nini beti langu ambapo naenda kuweka kwenye umeme. Hapo sasa nikichomeka hapa kwenye umeme, unaona imewaka kabisa.
Hii ni
Kwake hii feni inazungusha nini? Inapoza. Hii ni cooling system, yaani inapoza nini mfumo wa nini? Inapoza hizi transistor zangu zisiungue. Kwake joto linapokuwa kubwa ili cooling inafinya na huu moto unazidi na hii fan inazidi kuleta
na tokea ambazo toka umetengeneza zijawahi kuungua.
haziwezi kuungua mpaka leo kwa sababu ya hii feni na nini na hii cooling. Kwa sababu hii cooling yenyewe inavuta joto. Alafu hii feni yenyewe inaleta baridi. Kwake hii ikivuta joto hii ikaleta baridi, hizi transistor zinafanya kazi vizuri bila wasiwasi. Labda tuiwashe kidogo hapa uone. Hiyo tu wake mziki. Weka mziki. Kwake hii hapa ni nini? Ni bass. Hii ni bass. Lakini hapa ni stereo. Kwake mziki una useti ule mziki. Alafu hii ndio multiple yangu ambayo nakuwa na balance mziki. Kwake inakuwa ni bass. Umeona? Kwake hapa naweza nikabadilisha mziki. Umeona? Kwake hii inakuwa una mix. Kwake una nini na unasikia inakuwa inachezesha mziki. Upande wa RAM ambapo RAM yenyewe ndio hii hapa ambayo ilikuwa inaingiza signal kwenye amplifier kama nilivyokuambia. Baada ya kuachana na hii mixer ambayo tushaiona, tukienda kwenye upande wa RAM ambayo yenyewe inaingiza signal sasa za kwenda kuniwashia amplifier yangu. Kwa hiyo kimfano nikisema nitoe hii RAM yangu, nikisema nitoe redio itawaka, lakini patakuwa hamna nini? Hamna signal. Kwake nikisema hii RAM ni tena niweke RAM, hii ni RAM ya laptop.
Ni ya nini?
Kwake hii RAM ni nzima. Nikisema niweke RAM mbovu, hii ni 1 GB.
GB ngapi?
Lakini hiyo nzima ikiwa mbovu signal huko hazitoingiliana na amplifier yangu. Kwake nikisema niweke RAM yangu ya laptop kwenye redio yangu, unakuta redio inaingiza zile nini? Zile signal ambazo zinatakiwa. Kwake unakuta redio yako inalia. Kwake inakuwa kama hivyo. Na mambo mengine mengi kama hivyo.
Kwa hiyo hii ulijipa idea mwenyewe na kutengeneza wewe mwenyewe.
Kwake idea unajipa ukishakuwa unatengeneza kitu, mambo mengine yanaingiliana humo humo baada ya kuwa unatengeneza kitu. Kwa hiyo kama kuweka hichi hapa yanakuja baada ya kuwa uko unaunda kitu. Kwa hiyo hichi nikiweka hapa kitakaa vizuri, nikiweka hapa kinakaa unabuni kitu, ndio unabuni kitu.
Kwa hiyo baada ya kutengeneza kitu hichi, labda unaomba nini labda kwa watu ambao wanahitaji kusapoti au wabunifu wengine ambao wanataka mfanye collab katika kutengeneza vitu mbalimbali, wewe unataka nini?
Kitu cha kwanza mimi nachotaka kwamba tunaenda kwenye Tanzania ya viwanda. Kwake viwanda vinahitaji wabunifu ambao watabuni vitu fulani vikubwa ambavyo vinaweza vikasupport ile viwanda, kile kiwanda. Kwa sababu kuna aina nyingine ambayo nitakuja kuonyesha baadaye, ni aina ya transformer ambayo kuachana na ile redio, yani pembeni kabisa. Ile ni aina ya transformer ambayo inawasha umeme wa DC. Umeona? Kwake ule umeme ni wa DC. Kwake natumia beti la volt 12 mfano ile hapa, lakini nakuwa nawasha umeme wa DC. Natumia transformer tatu ambazo zile transformer tatu zitawasha umeme wa wati 100, na wati 100 ni sawa sawa na mataa matatu ya wati mataa matatu ya wati kama 40 au 45. Unawasha mataa matatu. Sasa mataa matatu ni sawa sawa na nyumba moja. Kwa hiyo ukiweka transformer kama tatu unakuwa unawasha transformer ngapi? Unakuwa unawasha nyumba tatu. Umeona? Kwa hiyo ni aina ya ubunifu ambayo nitakuja kuonyesha tena, nitabuni afu nitakushtua uje kuangalia. Umeona? Kwake hiyo transformer, hiyo aina ya DC, hiyo ya umeme wa DC, kwake ni natengeneza inverter ambayo ile inverter ina change umeme wa Wa 220, wa 12 ambao ni wa beti unaupeleka mpaka 220 ambao ndio umeme tunatumia majumbani. Ukija kuangalia sasa hivi umeme umepanda bei. Umeme mpaka yani umepanda bei sana. Kwake hiyo aina ya idea na yenyewe mojawapo ya ubunifu katika viwanda. Ambapo yani kama hiyo idea utaiona. Kwake yani ipo hivyo.
Kwa sasa serikali wanataka ikushike mkono aje?
Kama kusupport, ni support tu.
Zunguka hapa, hapa ndio nani.
Kwake ni support kwa kama inaweza kunipeleka sehemu fulani au kwake niko chuo mwaka wa mwisho nasomea hapo electronics VETA. Kwa hiyo kama wataona huyu kijana anamalizia mwaka wa mwisho, tumpeleke sehemu fulani baada ya kumaliza ajiendeleze. Maana hapo unakuta kuna wengine hapa ndo yani kama tukimaliza mambo yasipoendelea unakuta umeishia hapo hapo na ndoto zako zimeishia hapo hapo. Ila wenyewe wanaweza kaona kwamba huyu kijana huyu ndio kijana ana ndoto fulani, basi ngoja tumpeleke sehemu fulani ataendeleza ndoto yake au kipaji chake kitaendelea, au atatusaidia katika kubuni vitu fulani vya kuendeleza maendeleo ya umeme, viwanda hivyo.
Okay, tofauti sasa na hii mambo ya mixing DJ, kuna kitu gani ambacho umetengeneza kingine?
Kuna incubator ya kutotoleshea kuku.
Ile mashine si ndio hiyo?
Hii ndio ile aina ya mashine sasa ya incubator ambayo niliibuni. Hii ni aina ya incubator ambayo niliibuni na majaribio yake nataka nianze kuanzia kesho au kesho kutwa. Kwa hii hapa inatotolesha mayai 21. Kwa hiyo ndani yake kuna thermometer ya kupimia joto. Ukiona hapa kwenye ndani yangu unaona hapa kuna taa linawaka. Hili taa linaonyesha kwamba umeme umeingia, ambao umeme ni wa 220 na 220. Lakini pia licha ya hivyo niliunda inverter ambazo hizo inverter ziko mbali kidogo, ziko ndani. Kwa hiyo hizo inverter zina automatic. Kwa hiyo inverter kazi yake yenyewe ni kuchange umeme kutoka 12 ambapo unatoa 12 unapeleka mpaka 200 na ngapi? 220. Kwake ziko ndani. Kwake kama umeme ukikatika, umeme wa kawaida, zile inverter zinajiconnect automatically, zinawasha hii incubator yangu na kufanyaje? Na kuendelea kuweka joto katika hichi chumba. Mfano joto linapozidi kuingia ndani, utaona taa linafanyaje? Linawaka. Na hii feni siona hapa iongeze. Kwake voltage joto linapozidi kuingia ndani, na hii feni inafanyaje? Inawaka. Ili kufanyaje? Ili kupoza kutoa joto ambalo limezidi na kuacha joto la kawaida. Umeona? Kwa hiyo humu ndani ukija kuangalia kuna thermometer. Licha ya thermometer hapa kuna sensor yake ambayo sensor yake kazi yake kuwasha taa. Kitoa hii na niruhusu taa niwashe. Kwa hiyo humu ndani ukija kuangalia kuna thermometer yangu hii hapa. Umeona? Hii thermometer yangu ni ya joto. Hii thermometer inanipimia joto kama joto likizidi au joto likipungua. Kwa hiyo joto la kuku siku zote ni 37. Kwa hiyo inatakiwa humu ndani joto liwe ngapi? 37. Napima hivyo.
Kwa hiyo mayai unapanga wapi?
Kwa hiyo mayai nayapanga kwenye tray hapa, mayai yanakaa hapo, mayai 41. Na ukigusa hivi kabisa unasikia kama vile kuna joto kabisa, japokuwa ukigusa hata usikie, yani kuna kajoto joto japokuwa. Alafu hapa joto kama likizidi nikizidi napunguza, na uwezo tena kuongeza joto, yani vyovyote ninavyotaka mimi kwa ajili ya kucontrol thermometer yangu na kucontrol mayai yasifaje, yasiharibike. Kwake nikaweka hichi kifaa, ndio maana unaona humu kuna nyaya nyaya kwamba ni nyaya za heater hizi. Kwake hizi ndio zinaleta joto. Kwake baadaye joto linakuwa kali, kwa hiyo ukifunika.
Na hii inatumia umeme wa TANESCO pamoja na umeme wa.
Yani natumia umeme wa TANESCO na umeme wa betri ile hapa la volti 12, lakini umeme wa volti 12 hauendi moja kwa moja. Niliweka inverter, ile inverter ambayo ina change 12 to 220. Ndio naitumia, lakini sio hivi moja kwa moja, hapana. Kwa hiyo inakwambia kabisa kama ukifunua hivi utaona kabisa feni yako itafanyaje? Itazima baadaye, itazunguka baadaye itazima, itakwambia kwamba joto nani baridi humu imeshakuwa kubwa, kwamba feni yenyewe itafanyaje? Itazima baadaye. Lakini ukifunika feni kabisa na yenyewe itaongeza speed kabisa, itakwambia umefunika, joto itaongezeka. Feni utaona baadaye inaongeza speed. So na taa linakuwa kwa haraka. Feni na yenyewe baadaye itaongeza speed kwamba kuambia kwamba joto ndani limezidi. Itaongeza tu speed hapo. So inaanza kuongeza speed.
Kwa hiyo ulitumia siku ngapi kubuni hii?
Hii hapa kwanza kinachokosti kwanza ni heater. Heater zake ni gharama sana. Kwa hiyo kama ni gharama hizi heater zenyewe yani ni hatari, nimepewa yani. Kama unaijua kuna mipira hivi ya manati unatengenezaga manati ya watoto. Ile mipira katikati siku kuna uwazi. Ile mpira ndo nilipewa. Kwa hiyo nilipopewa ile mpira nikasema hii pia nifanyaje igeuke kuwa heater. Nikatafuta nyaya nikaziingiza mule ndani. Zile nyaya nikatengeneza kama kitu kama vile transformer fulani hivi. Kama transformer Transformer guy ukitengeneza inatakiwa uache yani taa lizime kabisa. Sasa mimi nikaacha taa lisizime kwenye zile nyaya, nikiweka umeme 220 taa lisizime, ili ule umeme ambao unabakia kwenye taa unaingia wote kwenye nini, kwenye zile waya. Kwa hiyo ukiingia kwenye zile waya unakuta zile nyaya zinafanya zinachemka, kwa hiyo inaonyesha umeme umezidi kwenye nyaya. Zikichemka zinakuwa ni kama ita. Kwa hiyo nilivyoweka humu ikanisapoti vizuri. Nikaona nikiweka thermometer yangu hii hapa, joto linatoka tu vizuri, inafika hapa kwenye 37, likizidi 38, 39 napunguza. Nikaona napunguza tu vizuri. Kwake thermometer yangu ni hii hapa. Kwake nikiona joto likizidi 37, 38 napunguza, likifanyaje yani nikaona inaenda vizuri na iko vizuri tu hii incubator.
Okay, labda sasa umetengeneza unataka uuze au itabaki hivi hivi, na mtu akihitaji labda umtengenezee nyingine utaweza au umebahatisha moja?
Hapana, yani hapa siwezi nikubahatisha. Yani mtu akija na ita zake anasema kwamba kija Frank ndio anaitwa Frank. Kwa hiyo mtu akija akasema Frank naomba kwamba unitengenezee incubator, mimi namwambia sawa, inawezekana, kwa sababu kitu cha kuzingatia kuna kutengeneza incubator ni ita. Ita na joto. Joto likishafika 38, 37, uwezekano wa kutotolesha kuku upo mkubwa sana. Kwake cha msingi kwamba analeta vifaa tu, tunaangalia bana hivi hivi na hivi, safi.
Okay, la mwisho sasa kwa watu ambao wanakuona wanataka kukusupport,
Kama mtu anataka kusupport kwamba hiyo hivyo ni ruksa tu, maana ukiona kipaji cha mtu na kisupport kutokana na jinsi alivyo, kutokana na sehemu alipo, unamsupport ili azidi kuendelea mbele na kufanya mambo makubwa.
namba zako taja sasa.
Namba za simu ni 06 28 89 79 27, au nyingine tena 07 57 56 08 08. Kwa hiyo unaweza ukanikosa mimi lakini ukampata Faza. Hiyo namba ya baba, kwamba unaweza ukanikuta mimi sipo afu ukampigia yeye tu unanipata.
Jina langu naitwa Maria,
Ni mzazi wa
mzazi wa Frank Leonard Shauri Tanga. Huo utundu wake ameuanza na siku kama mwaka mmoja hivi ndio ameanza utundu wake huo. Mwisho wake nikaona anaelekea vizuri tu.
Okay.
Yes.
Na nyumbani waga anachezea vitu gani sana muda mwingi sana?
Anapenda kuchezea redio, video, vitu tu vingi vingi tu humo ndani.
Okay, baada ya kuona utundu huo mkaamua kumpeleka VETA, mlishauriana na mzee au ilikuwa ni yeye mwenyewe ndo alitaka?
Ye mwenyewe ndo alipenda.
Alisemaje?
Tulitaka tumpeleke shule ya kulipia aende akasomee form 5 akakataa. Akasema yeye anapenda kwenda VETA.
Mambo ya nini alisema anataka kusomea nini?
Mambo ya kutengeneza simu, video. Basi babake akaamua tu ampeleke huko kwa sababu yeye ndo amependa.
Na uelekeo wake, uelewa wake mnauonaje matokeo yake baada ya kumpeleka huko?
Anafanya vizuri. Kama mwaka jana amefanya vizuri sana. Sababu dada yake ndiye alienda kuchukua matokeo kule. Ye mwenyewe dada yake alikuja hapa anacheka, anasema yani Frank amefanya vizuri sana. Na ajitahidi amalize mwaka wa tatu, ajitahidi amalize.
Labda sasa nini sasa labda maombi yako kwa serikali kuona mtoto wako ana kipaji, labda na hapa nyumbani labda hali sio nzuri, kwa wewe unaomba nini sasa kwa serikali?
Serikali mimi nilikuwa napenda tu, yani mtoto kama hivi amejitahidi, amesoma vizuri, amemaliza, wajitahidi watoto wapate ajira. Kwa sababu mtoto anapokuwa amesoma, anajua anasoma ili apate ajira. Kwa sababu unaona watoto wengi wanashindwa kusoma, wanajua ajira hamna. Ila wanapoona wenzao wanasoma wanapata ajira na wenyewe wanapata nguvu ya kusoma.
Kwa hiyo ombi lako ni mtoto apate ajira.
Nilikuwa naomba serikali wajitahidi watoto wanaposoma angalau wapate ajira, ili na wadogo zao wavutike ili wasome. Kwa sababu wanapoona wakubwa zao hawapati ajira na wenyewe ukiwaambia wasome wanakataa.
Yes, ni kijana Frank ambaye ameweza kutengeneza video DJ hiyo mixer ya kuplaya muziki na kuscratch. Pia ameweza kutengeneza mashine ya kutotolea vifaranga ambavyo unaweza kuwa unafuga na umesema ni mayai mangapi?
Mayai 45 kwa siku 21 ndo vinatoka vifaranga vya kuku.
45.
Okay. Sasa kama unaweza unahitaji kumsupport kijana kama yule kijana wa kwanza ambaye niliweza kufanya naye interview, alitengeneza pikipiki pamoja na gari, baadaye akasomesha kwenda VETA. Unaweza kumcheck kwenye namba zake hizi ambazo zitaja, namba za simu na nyingine tutaziweka hapa chini zitakuwa zinapita. Jina langu naitwa Dreams TZA na sasa hivi naripoti kutokea hapa Kigoma, mitaa ya Mwasenga. Nyuma ya kamera yuko director wangu anaitwa Sani 255 na hii ni Ayo TV.
Umeona? Kwake hii inakuwa una mixer, kwake nani na unasikia inakuwa inachezesha mziki.